Sakata la ujenzi wa shule ya sekondari katika kijiji cha Makongoro kata ya Bulungwa wilayani Kahama limemalizika baada ya mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Cherehani kutoa msimamo wake wa shule itakapojengwa. Msimamo huo ameutoa katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Makongoro, ambapo amesema wananchi wa kijiji cha Nyabusalu waliokuwa wakidai shule hiyo kujengwa kwao waliweka kipaumbele ujenzi wa zahanati na sio sekondari.
Masikitiko yangu ambayo kwa kweli nimesikitika sana mzee wangu na wananchi wa Makongoro, mnapoanza kugombania maendeleo ya kata moja, kwa kweli mimi nimesikitika mno. Mnaandamana kwenda kwa mkuu wa wilaya, mnaandamana si kwenda wapi, mnalilia, mnagombania sekondari kata moja. Mimi nimesikitika sana. Mnaenda kwenye kuandika magazeti huko si wapi. Sasa nilikuja hapo mheshimiwa diwani, tulikaa na wewe, tulikaa na uongozi wa chama, tulikaa na serikali ya kijiji, tulikaa na wenzetu wa Nyabusalu walikuja, nikawaelewesha, nikawafafanulia. Wakati nafanya mkutano kwao waliomba zahanati, na pale pale nilitoa simenti, tukatoa na nondo, na zahanati imejengwa ikafika kwenye lenta, tunasubiri fedha za usaidizi. Nilipokuja Makongoro, mzee wangu wewe mwenyewe ulinyosha mkono ukasema tunashukuru.
Kabla ya uamuzi huo, mkurugenzi mstaafu wa shirika la viwango Tanzania TBS Benedict Rutege amesema kijiji hicho kilikuwa na changamoto ya umbali wa shule ya sekondari, hali iliyosababisha kuwepo kwa mimba kwa watoto wa kike.
Naumia sana ninapoona vijana wenye uwezo wanamaliza shule ya msingi lakini hawasongi mbele. Takwimu zinanisikitisha sana. Kwa mfano, mwaka jana watoto waliofaulu hapa kuingia form 1 hapo shule ya kata Bulungwa, mpaka leo hii watoto 50 wa kike hawako shuleni kwa sababu wana mimba. Takwimu hizi ninazo. Hili ni tatizo kubwa. Usiposomesha mtoto wa kike, familia hiyo umeipoteza.
Naye katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilayani Kahama Joakim Simbila amesema dunia ya sasa inahitaji elimu.
Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, pale walimu wanapotoa ushauri namna bora ya watoto wetu kupata elimu, basi tuweze kuwatia moyo walimu wetu ili watoto wetu yale watakayoyapata matunda yatokanayo ya elimu, faida hiyo itarudi kwetu. Niwashukuru sana kwa ushirikiano mnaofanya na walimu na niendelee kuwapongeza. Na niwaombe pia watoto, yale watakayokuwa wakiwaelekeza wazazi huko nyumbani na haya watakayokuwa wakiwaelekeza walimu hapa shuleni, yazingatieni watoto wangu, yatawasaidia sana kwenye maisha yenu. Bila elimu maisha mbeleni ni magumu kuliko tunavyofikiria, kwa sababu dunia ambayo tunayokwenda nayo ni dunia ya sayansi, na ili upate hayo matunda bora baadaye lazima uwe umesoma.
Akizungumzia mafanikio ya kimaendeleo katika jimbo la Ushetu, diwani wa kata ya Idahina katika halmashauri ya Ushetu Matias Makashi amesema mbunge Cherehani tangu aingie madarakani karibia miaka mitatu amefanya mambo makubwa zaidi ya kimaendeleo.
Kwa muda mfupi ameingia, miradi mingi sana imefanyika katika kata yangu na jimbo la Ushetu kwa ujumla.
Kwa mujibu wa diwani wa kata ya Bulungwa Kalwani Mteganoni amesema tangu aingie madarakani mbunge Cherehani ametekeleza miradi ya shilingi zaidi ya bilioni 2. Shija Felician, Kahama TV.